Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Chama cha ODM kipo njiani kuondoka ndani ya serikali, na hilo ni jambo ambalo unapaswa kujua. ODM waliingia ndani ya serikali baada ya yale maandamano ya vijana wa Gen Z kutokea, mahala ambapo Rais Ruto alikimbia akaenda akawaleta ili waweze kumsaidia kuzima maandamano ya Gen Z. Lakini sasa taarifa ambayo imeweza kutolewa na kaimu msimamizi wa chama cha ODM, yaani yule party leader mwenye anashikilia Peter Anyang' Nyong'o pamoja na mtu ambaye anaitwa James Orengo, wanaonyesha kwamba chama cha ODM kinatoka katika serikali ya Bwana Ruto. Kwa nini wapenzi watazamaji? Peter Anyang' Nyong'o ni acting party leader wa chama cha ODM. Kwa hivyo kitu ambacho anazungumza ni kitu ambacho wamekwisha jadili ndani ya chama, ni kitu ambacho mpaka Raila anakijua. Na aswa maneno haya ya kwanza kumtishia William Ruto kwamba wataondoka ndani ya serikali, hawataweza kuzima moto wowote ambao utaenda kutokea ndani ya serikali ya Bwana Ruto, yanakuja baada ya Raila Odinga kupoteza kiti cha African Union. Kisumu Governor and acting ODM party leader Peter Anyang' Nyong'o has urged President Ruto to heed public grievances, warning that neglecting these concerns could lead to unrest similar to the 2024 protests. Nyong'o emphasized that the opposition leader Raila Odinga might not intervene to pacify future demonstrations. Bwana Peter Anyang' Nyong'o alikuwa anazungumza kwenye mazishi moja upande wa Kisumu na alikuwa anatumia lugha ya Dholuo ya nyumbani. Lakini watu wameweza, wanahabari wa kutoka hiyo jamii wameweza kubadilisha hayo maneno. Anyang' Nyong'o anamwambia William Ruto, wewe tekeleza yale ambayo yaliweza kufanya Gen Z wakaandamana. Usipotekeleza, maandamano mengine yakizuka, chama cha ODM hakipo tayari kuweza kukusaidia kuzima moto. Tulikusaidia kuzima moto tukiwa na imani kwamba utatekeleza yale ambayo Gen Z wanahitaji, yale ambayo Wakenya walikuwa wanahitaji. Nikukumbushe mawili matatu ambayo yaliweza kufanya Gen Z na Wakenya wakaandamana mwaka uliopita. Ni kupunguza taxes. Kile kipindi hata always za kina dada zingeongeza bei. Kile kipindi ushuru ulikuwa umeletwa mwingi sana, kazi zingepotea, wananchi wakaandamana, Gen Z wakaandamana kote nchini, maandamano ambayo yaliweza kushangaza ulimwengu. Yaani vijana wanajiandalia maandamano bila ya mwanasiasa kuwaongoza, kitu ambacho kilifanya William Ruto kukimbilia Raila Odinga bila kuogopa ili kuweza kumsaidia. So Anyang' Nyong'o anamwambia Rais Ruto hivi, wewe tekeleza yale ambayo Gen Z walikuwa wanahitaji. Punguza matumizi mabaya ya hela za serikali. Pesa nyingi zinatumwa kuelekea ikulu kuu, hatuoni maendeleo yake. Timiza ahadi za kampeni, kama vile usije ukaongeza ushuru, kama vile hakikisha kwamba kazi zinapatikana kwa vijana, kama vile hautaweza kutumia maafisa wa polisi kuhangaisha wale ambao wanapingana na wewe kisiasa. Tumeweza kuona hapa hivi vijana wa Gen Z wakitekwa nyara kwa sababu wanapingana na Rais William Ruto. So yale mambo yote ambayo yaliweza kufanya Gen Z kuandamana, ODM wameweza kuambia serikali kwamba timiza Endapo maandamano mengine yatatokea hapa hivi, hatuko tayari kuweza kukusaidia kuzima moto. Sote tunakumbuka kwamba mwaka uliopita Juni, Kenya iliweza kushuhudia maandamano makali sana kupinga mswada wa bajeti baada ya serikali kutaka kuongeza ushuru. Ladies and gentlemen, corruption imeweza kujaa katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio Gen Z walikuwa wanataka. Now, Governor Nyong'o's recent statements reflect concerns that without addressing the root cause of public dissatisfactions, Kenya could face renewed protest. He suggests that the opposition may choose not to mediate in future conflicts, potentially leading to more severe consequences. You know, in politics, nothing happens out of a mere coincidence. Katika ulingo wa siasa hakuna kitu ambacho kinatendeka hivi hivi. Wewe jaribu kufuatilia siasa, wewe keti tu ufuatilie siasa ya Kenya. Kitu ambacho mwanasiasa yeyote anazungumza, jua kimeweza kupangwa. So kitu ambacho mtu ambaye anaitwa Anyang' Nyong'o aliweza kuzungumza kwamba hawataweza kusaidia serikali kuzima moto ni kitu ambacho wamekaa chini wamezungumza. Lakini ni kwa sababu gani ama ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya ODM kuamua kuzungumza hivyo kwamba hawataweza kuzima maandamano mengine in future endapo serikali haitaweza kuzima ama haitaweza kutimiza yale mahitaji ya Gen Z? Nimekuambia kwamba in politics nothing happens out of a mere coincidence. Number one, it's either chama cha ODM kinataka kuweza kuwavutia vijana wa Gen Z waingie ndani ya chama chao. Chama cha ODM sasa hivi wameanza kuvutia vijana wa Gen Z kujisajili ndani ya chama cha ODM. And that is the reason as to why wameanza kuzungumza lugha ambayo Gen Z wanaelewa. Lugha gani? Serikali iweze kutimiza yale ambayo vijana hawa waliweza kuyasukuma kuelekea kwa serikali kipindi cha maandamano ya mwaka uliopita. Mambo kama gani? Kupunguza ushuru, kumaliza corruption, kazi ziweze kupatikana. So ODM walipoweza kuingia kwa serikali kupitia kwa Raila Odinga, Gen Z waliweza kusema kwamba ODM imeweza kutumia damu ya Gen Z wakaingia kwa serikali. Yaani vijana wa Gen Z waliweza kusema kwamba ODM imeweza kutumia damu ya Gen Z wakaingia kwa serikali. Raila Odinga aliingia pale akiwa na lengo la kuweza kushinda kiti cha African Union. Now that ameweza kushindwa, ODM wameamua kusukuma William Ruto aweze kutimiza zile ahadi. Asipotimiza, wameweza kuzungumza hadharani, ndiposa Gen Z waweze kusema kwamba ODM iliingia kwa serikali ikaanza kusukuma ajenda zao, lakini serikali ikakataa kutimiza. Kwa hivyo wanataka Gen Z waweze kuingia ndani ya chama cha ODM. Number two, it's either chama cha ODM 2027 kinataka kuweza kutoa mgombea wa kiti cha urais, na hivyo basi wanataka support ya Gen Z. Watapataje support ya Gen Z? Ni kuanza kuzungumza lugha ambayo Gen Z wanaelewa. Lugha gani ambayo Gen Z wanaelewa? Kutishia serikali. Kutishia serikali kivipi? Timiza yale ambayo yanahitajika na wananchi. Timiza, unda barabara, masomo ya kuwepo, kazi zikuwepo, ufisadi uishe, punguza ushuru, wafanyie wananchi kitu ambacho kinaitwa public audit pamoja na mambo mengine. What is your take, ladies and gentlemen? I've told you that in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. ODM wanalenga kitu. Kwanza kutishia William Ruto afanye kazi, it's either wanataka Gen Z waingie ndani ya chama chao, Na hivyo basi lazima waanze kupembeleza Gen Z kwamba iko hivi na hivi na hivi. Tumeambia serikali itimize matakwa yenu. Ingia hapa tuanze kusukuma serikali pamoja. Number 2, it's either chama cha ODM kinataka kuja kuachilia mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.